Ni chain ambayo mchezaji mmoja ni Meddie Kagere, ndio wakati anaingia alikuwa amevaa.
Dream Online TV tukiwa tunahakikisha basi gurudumu la mwaka huu hapa wa 2020 linaenda sawa bin sawia. Basi tunahakikisha kwamba tunaendelea kukuhabarisha kwa habari zote ambazo huwa tunazipata na zinatufikia hapa, basi sisi kukufikishia wewe kwa muda na wakati ambao utakuwa ni sahihi kwa upande wako. Hii hapa ni Dream Online TV kama ambavyo nimekuambia, na mimi hapa ni Sport Lady Ray Kavishe, tukiwa bado basi tuna story kuhusiana na mtanange uliopigwa Jumamosi ya tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka huu hapa katika viwanja vya Taifa jijini Dar es Salaam, mchezo ambao uliwakutanisha Simba Sport Club pamoja na Yanga. Simba akiwa ni mwenyeji wa mchezo huo akimkaribisha Yanga kunako viwanja hivyo vya Mkapa jijini Dar es Salaam. Basi ni dhahiri shairi kwamba kila mmoja wetu ambaye anatusikiliza hapa kwa muda huu atakuwa anajua ni nini kilitokea pale ambapo Simba pamoja na Yanga walitoka kwa suluhu ya kufungana magoli 2-2. Simba ndio walikuwa kifua mbele wakitangulia kwa magoli mawili katika kipindi cha kwanza. Basi tuliona Meddie Kagere aliweza kupata mkwaju wa penalti na kuiandikia Simba bao la kwanza la kuongoza mpaka wanamaliza dakika 45 za mwanzo. Basi wanatoka wakiwa kifua mbele na wanarudi tu dakika ya 46, Deogratias Kanda anatupia kimiani akimalizia pasi nzuri tu kutokea kwa Shomari Kapombe. Sasa penati ile basi ilileta mzozo na mtafaruku wa hapa na pale, ikizungumziwa kwa namna moja ama nyingine, wakizungumzia waandishi wa habari, wakizungumzia wa mashabiki na watu lukuki wote, wadau wa soka wakizungumzia kitu kama hicho hapo kinachohusiana na penati ile ambayo ilisababishwa na Meddie Kagere mara baada ya kushikwa kwenye eneo la boksi naye Kelvin Yondani. Lakini tulipata pia kuona ndani ya dakika 3-4 basi Yanga waliweza kupindua matokeo kibabe na kusomesha ubao ukasomeka level kabisa, ambapo tuliona basi waliweza kutupia magoli mawili ya haraka haraka. Goli la pili basi akilimalizia Mohamed Hussein kutokea Simba, japokuwa jitihada basi hazikuwa za Mohamed Hussein, yeye alikuwa na jitihada za kuokoa mpira ule, lakini haikuwa bahati na kuweza kusababisha matokeo yametoka ni mabao 2-2. Sasa gumzo lililokuwa ni kuhusiana na ishu nzima ya penalty ya Meddie Kagere. Watu wamezungumzia sana, lakini Haji Sunday Manara, ofisa habari wa klabu ya Simba Sports, amekuja na la kwake kuhusiana na jambo hilo, na tamko lake rasmi limekuwa ni hili hapa, ambapo ameposti video hili ambayo ilikuwa ikionyesha sababu ya Simba kupata penalty, lakini wadau ambayo wanatumia ushabiki kuizungumzia penalty ile na kusema sio sahihi. Mimi nasema walitumia ushabiki na wakuangalia kiprofessional kwamba nini kilitakiwa kifanyike pale, lakini ukweli ilikuwa ni haki kwa Meddie Kagere ama kwa Simba kupata ile penalty. Sasa Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kupost clip ambayo imeweza kuonyesha penalty ile pale ilitokea vipi, kisha akaandika hivi: wapo waandishi wapumbavu walitaka kuvunja heshima ya Meddie Kagere, eti alicheza na hirizi. Hao ndio wale wapuuzi wanaofanya manduza waamini wameshinda kwa sare ya juzi. Hivi wataweka wapi sura zao zinazopuliza moto wa kifuu baada ya klipu hii? Cheni wao wakaandika hirizi. Nchi hii inao wachambuzi mahiri na waandishi hodari kweli kweli, ila tunalo kundi kubwa la vilaza wanaojitia wanajua kinyesi huku wananuka ashu shu. Endeleeni na maandamano ya draw, ila mjue ushaingia mwaka wa 5 huu Simba hafungwi na mandingili. Hicho ndo kitu ambacho aliweza kukiandika Meddie Kagere, amini alichoweza kukiandika Haji Sunday Manara mara baada ya watu kuzua tafarani kwamba Meddie Kagere aliingia kucheza na irizi na vitu vingine kama hivyo, ndo maana labda akapata penalti na mambo mengine kama hayo, lakini ameonyesha ukweli dhahiri kwamba kitu alichokuwa amekivaa ni cheni, lakini watu wengine ambao basi mawazo yao Ni mafupi ama wanafupisha katika kuwaza, waliweza kusema ile pale ilikuwa ni hirizi bila kuchunguza kwa undani zaidi kama sheria na kanuni za uandishi wa habari zinavyohitaji kwamba mtu afanye nini. Sasa mara baada ya Haji Sunday Manara kuposti kitu kama hicho hapo, basi wadau mbalimbali wameweza kukomenti ama kuacha maoni yao kupitia ukurasa wa Instagram wa Haji Sunday Manara, ambapo huyu hapa anaitwa Kamkingo 7 anasema sijawahi kuona msemaji kilaza kama Haji Manara. Uliona wapi cheni ikiruhusiwa kuingia nayo uwanjani? Au unataka kusema wachezaji hawakukaguliwa kabla? Hiyo ni hirizi bro, tumeona kwenye TV, hatukusimuliwa. Wachezaji wenu ni washirikina, nadhani humkumbuki Papa Ndewi kule Mbeya, ulikuwa bado mtoto. Ukiambiwaga ukweli una block watu, ni block tu, huna kifua cha kuvumilia. Simba Sport Club, Ricardo Momo. Hicho ameweza kwa comment ama kwa mention hapo kunako comment yake. Hayo yalikuwa sio maneno yangu, yalikuwa ni maneno ya Kamkingo 7 kutokea huko Instagram. Lakini mwingine anaitwa Steven M2 M412 anasema hirizi hilo mnafarijiana tu, hakuna cheni kama hiyo ya mganga wa kienyeji kwenu. So mara ya kwanza hiyo wachezaji wenu kumiliki mikoko ya aina hiyo. Hayo ni maneno yake. Lakini mwingine anaitwa Manento Michael anasema kwamba da aisee, mbona watu wanapenda kuweka akili zao katika uchawi uchawi tu. Ndio kitu ambacho tu Watanzania naweza kusema tumejaliwa kuwaza vitu ambavyo havina mantiki wala faida ya aina yoyote. Lakini huyu hapa anaitwa Babalizi anasema mfamaji haishi kutapatapa, pambaneni na hali zenu kaka. Lakini mwingine huyu hapa anaitwa Filemoni anasema unaongea sana. Mwingine huyu hapa anaitwa Miss Aslingi anasema sema baba tena, ongeza sauti wasikie. Lakini huyu hapa anaitwa Humudi Abdalla anasema wataishia kushangilia draw kila mwaka. Lakini huyu hapa anaitwa Official Tweedy anasema Wachawi FC. Huyu hapa anaitwa Remi Benja anasema we mzungu ilizi ile bana, mbona wadanganya umma. Lakini mwingine anaitwa Faraja Mlanda anasema acha kutoa povu. Maneno mengine ni makali kwa kweli, hayafai wala hayastahili kusikika katika umma. Lakini mwingine huyu hapa anaitwa Jonas Joseph anasema cheni wapi hilizi hiyo. Mwingine huyu hapa anaitwa Nasibu anasema mnateseka sana. Mwingine huyu hapa basi anaitwa Sijaledi anasema mmecheka kama kitoto kidogo kinatambaa. Nilishangaa sana hawa vyura kusambaza habari za hirizi na baadhi ya watu ambao hawajui kutumia fani zao, hata kama ingekuwa hirizi si imani jamani, sawa na mtu aliyevaa rozari, cheni au tasbihi. Imani ya mtu iheshimiwe, kila mtu na tunguli lake. Huyo hapo ni Sijaledi ametoa maoni yake hayo hapo. Lakini mwingine anaitwa Christopher Shani 75 anasema utajua wewe Nyangema, mbona huzungumzii ile penalti? Zungumzia na hiyo penalti tuone, sio unabwabwaja tu kiboyaboya. Ameendelea kwa kumshushia maneno yaliyo makali kidogo. Lakini huyu hapa anaitwa Binti Said anasema yani wewe akili huna kabisa, kumbe bado unadhani Yanga ishindwe na Simba mzee, hiyo imepita, hamtuwezi. Lakini mwingine huyu hapa anaitwa Francis Mwalimu anasema hakuna chailizi hapo, ni mwendo wa kukandamiza tu, pigeni kelele tu ambazo hazina faida, lazima tuwaangamize vyura wote Jangwani. Lakini mwingine huyu hapa anaitwa Shedabdul anasema tulikuwa tunashangaa nguvu hizi anazitoa wapi? Saa mbona aliishiwa nguvu, mara bega mara ajilaze. Nyie mafanikio yenu ni mwaka jana, ila ili kuwa janja janja hirizi mpulizie dawa, yani hii timu aibu. Hayo ni maoni ya baadhi tu ya wadau mbalimbali ambao waliendelea kuyatoa kunako ukurasa wa Instagram wa Haji Manara mara baada ya kuzungumzia ishu ile pale ya irizi. Wadau mbalimbali walisema kwamba Meddie Kagere ameingia na irizi. Haji Manara amekuja kupaza sauti na kusema kwamba embu basi waache mambo kama hayo hapo na Ile pale ilikuwa irizi na wasimshushie heshima mchezaji wa klabu yao ya Simba, namzungumzia Mwamba wa Kumari Meddie Kagere. Watu wamekuja kweli kumlalamikia Haji Manara kama ambavyo umeweza kusikia, lakini ndio vitu kama hivyo. Maoni bado ni mengi. Huyu hapa mwingine anaitwa Davison anasema kweli waambie kuna waandishi wengine ni unga unga mwana Haji Manara. Lakini mwingine huyu hapa anaitwa Mkama Son 12 anasema mkiambiwa ukweli unawaita waandishi wenzio mandezi, usikute wewe ndio ndezi wa kwanza. Lakini huyu hapa anaitwa Bro Clan anasema bro, umeshapata kitambulisho cha NIDA? Hayo ni baadhi ya maoni mbalimbali ya wadau ambao wameendelea kunogesha ama kuendelea kuongea mambo mawili matatu kupitia ukurasa wa Instagram wa Haji Manara mara baada ya kuonekana kwamba Meddie Kagere aliingia na irizi kunako dakika 90 walizozipiga mbele ya klabu ya Yanga. Lakini hayo ni mimi naweza kusema huu hapa ni ushabiki, hakuna mwenye kujua ukweli kiundani zaidi. Hiyo hapo imeonekana ni kama tasbihi na kila mmoja katika imani yake anaruhusiwa kufanya kitu ambacho basi anakiamini yeye kama yeye. Sioni kwamba ni muda sahihi wa kuleta mijadala ambayo haina mantiki. Naweza kusema katika soka ni kinachotakiwa kuangalia wapi Simba walikosea, wapi Yanga walikosea mpaka wameshindwa kufungana. Hakuna mbabe mbele ya Simba, hakuna mbabe mbele ya Yanga kunako gemu ambayo imeweza kupigwa siku ya juzi tarehe 4. Kwa hivyo watu wanachotakiwa kuangalia ni nini hasa wanatakiwa wakifanye ama waendelee kufanya kitu gani ili basi mambo mengine yaweze kwenda sawa bin sawia, sio tu kuropoka ropoka kwa ajili ya ushabiki. Kinachotakiwa kuangalia soka ni vipi kukuza soka, ni vipi kukuza vilabu tofauti tofauti. Lakini tukisema kwamba kila mtu aongelee kubwa baja, aongelee vile anavyoona kwamba yeye ni sahihi, basi watu watakuwa wanafeli. Ni wakati wa kuangalia wapi Mkwasa amekosea, ni wakati wa kuangalia wapi Sven amekosea. Wote walikuwa kunako dakika 90 pale uwanjani. Sasa hivi basi macho na masikio kwa mashabiki wote, basi achaneni na hili swala la Simba pamoja na Yanga, imeshatokea, wamekwisha kugawana pointi. Kinachotazama sasa hivi mbele yetu tunayo Mapinduzi Cup ambayo yanaendelea kutimua vumbi kule Zanzibar. Simba na Yanga pia wanashiriki. Kwa hivyo wewe shabiki wa Simba, wewe shabiki wa Yanga, macho yako na masikio yako vyote unatakiwa uvielekezee kunako Mapinduzi Cup ambapo basi hata klabu yako inashiriki. Then tutarejea kunako Ligi Kuu Tanzania Bara. Bado kinara na mbabe wa Ligi Kuu ni Simba Sport Club, yuko kileleni na pointi 35. Hii hapa ni Dream Online TV, na maoni yako. Mimi ni Sports Lady Ray Kavishe, nikwambie tu mpaka wakati mwingine. Bye bye.